Rafa, Jehova Shama, Jehova Mungu mwenye nguvu, asimame katika maisha yako zaidi, asimame katika uchumi wako zaidi, asimame katika kila jambo unalofanya katika maisha yako zaidi. Kuanzia dakika hii, mkono wa Bwana uwe juu yako, kukufungua na kukutoa kwenye kila aina ya mateso ambayo adui ameachilia katika maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapo ulipo, Biblia inasema hakuna umbali katika ile nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali ulio nao. Kuanzia dakika hii, najua mateso yote ambayo umepitia, lakini mkono wa Bwana uko juu yako sasa hivi ninavyozungumza. Mungu akuhudumie na kukutoa kwenye kila aina ya vitanzi. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 42 mstari ule wa 22, lakini watu hawa ni watu walionaswa, ni watu waliofungwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu ikutoe kwenye kila aina ya utumwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila namna zote za uchawi, kila namna zote za nguvu za giza, kila namna zote za nguvu za kichawi ambazo zilitumwa juu yako, ninaamuru zikuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru zikuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru zikuachie katika jina la Yesu. Kila aina ya vifungo vyote ambavyo vilitumwa vikuachie katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikutoe kwenye kila namna ya uteka, kwenye kila namna zote ambazo adui ameziachilia kwako. Nguvu ya Mungu ikutoe kwenye kila aina ya mitego uliyotegewa, mitego ya maadui ambayo imetegwa juu yako bila kujua ama kwa kujua. Nguvu ya Mungu ikutoe kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu ninakuombea juu ya kila namna zote, tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likawekwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tumbo lako ambalo limekoma kupokea mtoto likapokee kuanzia sasa. Tumbo lako ambalo limekuwa ni utasa, kuanzia sasa ninabadilisha utasa utoke mahali hapo, utoke na kuachia tumbo lako likawe huru kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka nguvu ya Mungu ikafungue kila mirija ya uzazi katika tumbo lako, ikafunguliwe na kuwekwa huru, ikaponywe na kuwekwa huru, ikatakaswe kwa nguvu ya damu ya Yesu, itakasike kuanzia sasa, iwekwe huru kabisa katika jina la Yesu, katika kila namna zote za kazi za mikono yako. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Mungu anaweka uzio wa nguvu zake katika kila kazi ya mikono yako kuanzia dakika hii, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Biashara zako zote, ziwe ni biashara za magari, ziwe ni biashara za kawaida, mkono wa Bwana uwe juu ya kila biashara unayofanya kuanzia sasa, kwa sababu Bwana ni ngome, Bwana ni ulinzi, Bwana ni moto ulao juu ya kila kazi unayofanya kwa mikono yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna adui atasimama juu yako tena kuanzia sasa. Ninataka tuombe pamoja na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba kuanzia dakika hii na sekunde hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, mkono wako uwe juu ya mtu huyu, mkono wako umfungue na kumweka huru mtu huyu kwenye kila namna zote za adui, kwenye kila namna zote za uteka, kwenye kila namna zote za nguvu za giza, zimwachie na kumweka huru kuanzia sasa, aponywe na kutakaswa, nguvu za giza zimwachie, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye kila namna zote, kwenye kila ardhi unaokanyaga, kwenye kila ardhi ya biashara yako, kwenye kila ardhi ya nyumba yako, kwa jina la Yesu. Na mahali popote jina lako limetajwa, iwe ni nguvu za giza, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, mahali popote ambapo jina limetajwa, ninatamka kama wametaja jina kwa namna ya kukamata uchumi au kukamata afya au kukamata kila kitu cha maisha yako, kuanzia sasa ninatamka nguvu ya Mungu ikafutilia mbali hayo matamko ya giza, matamko ya adui, matamko ya kishirikina yafutwe kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kuanzia sasa ukawekwa huru, kuanzia sasa ukatakasike, kuanzia sasa ukawekwe huru katika jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila namna zote za mitego ambazo zimetegwa, iwe ni kwenye nyumba yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye gari zako, iwe ni kwenye chombo chochote ambacho unatumia kusafiri, Jina la Yesu Kristo ninatamka kuwekwa uhuru, ninatamka kufunguliwa, ninatamka kuponywa, ninatamka uhuru na shwari iwe juu ya kila kitu unachofanya kwa mikono yako kuanzia dakika hii, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Bwana uwe juu yako na Mungu akuhifadhi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki na Mungu akulinde na Mungu akuhifadhi katika maisha yako kuanzia sasa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.